Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ya Kiswahili VOG. Karibu tena kwa mara nyingine. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike na pia kucomment. Ukiwa nami mtangazaji wako mpenzi, mtangazaji mwenye umbo la Kiswahili, Jacqueline James, na kukaribisha ili uweze kusikiliza mambo mbalimbali yanayojiri katika chaneli yetu. Leo tunakuletea kitu ambacho ni kipya kabisa kwako, kitu mbashara, kitu ambacho kitakufanya wewe ujifunze mengi kutokana na lugha yetu hii ya Kiswahili. Tunakuletea mahojiano ambayo yatafanyika baina ya wanafunzi kuhusu na nini lugha ya Kiswahili. Mahojiano hayo hayatuchukua muda sana na ni kitu kizuri sana na ni kitu ambacho utakifurahia. Mimi ni nani? Hasa nisikukaribishe wewe uendelee kusikiliza kile kinachojiri katika mahojiano hayo. Karibu sana.
Nguvu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu ya Kiswahili VOG, usisahau kusubscribe, pia comment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali zinazotoka katika chaneli yetu hii ya VOG. Leo mtu wangu wa nguvu, nitakuwa na mwanangu hapa, atajitambulisha mwenyewe kwamba ni nani na lengo la kukutana naye hapa itakuwa ni nini. Ataendelea kujitambulisha mwenyewe na kila kitu tutaendelea kumhoji hapa mtu wangu wa nguvu, atatupa mchango wake katika kitu ambacho tunaenda kumuuliza hapa. Vipi mtu wangu?
Safi, shokari sana.
Show kali wa kutulia kabisa yani. Uhakika.
Bana, naitwa Robinson Leopard Chazi, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kozi ya Bakriti, yani fasihi ya Kiswahili.
Naam. Kama alivyojitambulisha kwamba anaitwa Bwana Robi hapa. Kwa leo naenda kukuuliza maswali kama maswali manne hivi utanijibu hapa. Swali la kwanza labda nikuulize kwamba yani ni kwa sababu kila kitu kinaanza kwa sababu. Kila kitu kinaanza na sababu. Wewe sababu yako ya kuja kusoma labda Bakriti ilikuwa sababu gani mwanangu?
Sababu iliyonisukuma kusoma Bakriti, kwanza nilianza nikajitafakari, nikaona kipaji nilichokuwa nacho. Baada ya kuwa nimegundua kwamba nina kipaji kikubwa katika uandishi wa kazi za fasihi, kutokana na nilivyokuwa naona, nikaona bora tu nije katika kusoma hii Bakriti au Kiswahili kwa ujumla, kwa sababu ingeweza kuja kunisaidia tofauti kama ningesoma kozi nyingine kama sheria na nyinginezo.
Naam. Kama mlivyomsikia mwenyewe ameelezea jinsi gani yeye amefanyiwa influence na hii kozi kuja kusoma. Amekuja kusoma Bakriti hiyo hapo kozi ambayo mpaka saizi naona bado anaendelea kusoma. Labda nikuulize tena ni kitu gani ambacho umepata mpaka saizi katika kozi yako hii ambayo unaendelea kusoma?
Kozi kutokana nilikuwa na kipaji, lakini kutokana na kozi walizokuwa wanafundisha kuna vitu nimejifunza, namna ya uandishi, nimejifunza lugha tofauti, nimejifunza historia ya fasihi na nimeweza kujua historia ya lugha inapoanzia na ilipokuwa na inapoelekea. Nimeweza kujua faida nyingi sana za Kiswahili.
Ya mwanangu, kama ulivyomsikia kwamba anajua vitu vingi na huenda akawa ni mtunzi mzuri wa vitu mbalimbali kwa sababu kozi yake inamruhusu kufanya vitu kama hivyo yani, au sio?
Nakubali.
Nakubali baba. Kwa mpaka muda huu unajua umetunga vitu mbalimbali yani.
Nimetunga vitu mbalimbali.
Kwa mfano labda kitu gani umetunga mpaka muda huu?
Nimetengeneza ushairi kama mfano diwani, na nipo katika mpango wa kutoa diwani ambayo hapo mwakani, ikiwa Mungu atasaidia, mwakani mwezi wa 6 naweza nikatoa diwani hiyo.
Ndio.
Nipo katika utunzi wa hayo mashairi na namshukuru Mungu sana.
Mwanangu kama alivyo anaonekana ni mtungaji mzuri wa mashairi na mashairi mengi najua umetunga, unaweza ukatuimbia hata mashairi mangapi hapa tukakujua labda ni aje ni aje yani.
Hapana, unajua haya mashairi ni kitu ambacho kinakuwa kinaenda kwa system. Kwa hiyo kama kinaenda kwa system, labda sema tu siku nyingine, lakini kwa sasa hivi siwezi kunini kwa sababu haijatolewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki ambao mnategemea kuja kupata, kuja kusoma hivyo vitabu vyangu mtakuja kupata. Msijali hata msiwaze.
Haina noma mwanangu.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tunategemea kuibua kipaji kikubwa kwa ajili ya kozi yetu ya Bakriti, au sio?
Amina, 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 amina.
Sana mwanangu. Kwa labda mi nikamilishe hapa kwa kukuuliza kwamba unawashauri vipi hawa sasa wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao wanakuja kuhusu kozi yetu hii, labda wenyewe wapate influence ya kuja hapa.
Mimi nachowashauri wale walio form 6 waliomaliza wanaokuja, waangalie sana vipaji walivyo navyo, waangalie vipawa vilivyo navyo, wasiangalie sana ushauri wa wazazi, kwa sababu ushauri wa wazazi, mzazi yeye ndo anakwambia ukasome, lakini wewe ndo unakuwa unajitafakari. Na ndipo najiuliza kama leo mimi nisingesoma fasihi ya Kiswahili, je, na kama ningesoma huko ni kwingine ambako labda walikuwa wananishauri sehemu nyingine, labda ningesoma labda mathematics au ningesoma sijui wapi wapi huko, je, ningeweza vipi katika kutunga hizi kazi kama hizi hapa? Nilikuwa najiuliza. Kwa hiyo ni faida moja sana. Kama unaweza nini, wewe tu keep dream yako unayokuwa unakuja kuifanya, soma kile kitu ambacho unaona unakiweza.
Yo mwanangu, imeeleweka hiyo hapo kama nilivyomuuliza bwana yetu hapa kwamba kitu kama hicho anafanya, ni mtunzi mzuri sana.
Utamtafuta kwa muda wako, atakuimbia na nyimbo zake, mashairi hayo. Alafu kama unataka kuandikie mashairi mbalimbali, wewe mtafute bwana Robinson hapa, au sio?
Nakubali, nakubali, nakubali.
Sana mwanangu, nakubali.
Asante.
Asante kwa muda wako mwanangu.
Haya.
Show kali.